Safari yetu kuweza kurejea kwa wakati na kwa muda sahihi. Kama tusingekuwa na usafiri wetu binafsi, huenda leo ndo tungeweza kufika hapa nchini. Kwa hiyo hayo yote ni kwa ajili ya kuona namna gani wachezaji tunakuwa katika hali nzuri ili kuweza kuwa kwenye mood nzuri ya kuelekea mchezo huu. Na ukweli usiopingika, tunaenda kukutana na mchezo mgumu, tunaenda kukutana na wachezaji wakubwa, lakini pia kwa ukubwa wa wachezaji tuliokuwa nao, kama nilivyosema, huwa tunapenda kucheza mechi kubwa kama hizi. Kwa hiyo ni mechi itakuwa mechi kubwa, mechi ngumu na mechi ya ushindani. Kwenye hizi timu za taifa, vijana ndio uti wa mgongo wa soka kwenye nchi husika. Nadhani nchi zote vijana ndio uti wa mgongo. Kwa hiyo tunapokuwa na wachezaji vijana kwenye timu za taifa, especially Taifa Stars, ni kwamba sio kuwa na vijana tu, bali tuna vijana wenye vipaji ambao wakiwezeshwa wanaweza, na kama tunavyoona mchezo uliopita, tuliweza kupata ushindi na goli lilifungwa na mchezaji kijana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujumuika nao, na kama taifa ina kila jitihada ya kufanya kile inawezekana kuona wanaweka nguvu kubwa kwa vijana, ili vijana hao wa leo watakuwa senior player wa kesho. Sasa kwa hiyo wakiwezeshwa leo na wakafanya vizuri, nadhani tutafika malengo. Na sisi kama senior players kwenye timu, ni furaha zetu kuona tunajumuika na vijana hawa na tunajumuika nao kwa kuweza kufahamishana nini makubwa wanapaswa kuyafanya kwa nchi yetu, kwa sababu tuna safari ndefu kama nchi na tuna malengo makubwa, na sisi pia tunatamani kuona kama leo tunapambana kwa jitihada zote kuhakikisha tunaenda kombe la dunia, na hata kama hatujafanikiwa leo hii, nikiwemo mimi Aishi, basi wanaweza leo wakina Sopo waliokuwepo leo baada ya miaka kadhaa mbele wakafanikisha kwenda. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujumuika nao na tuna vijana wenye vipaji. Lakini nikija swali lako la pili kuzungumzia uwanja wa nyumbani, ni kweli tumekuwa hatupati matokeo mazuri sana tukiwa nyumbani, lakini pia hatupati matokeo mabaya sana tukiwa nyumbani. Lakini kuna yote na yote ni kuongeza juhudi na kuhakikisha tunapata matokeo chanya tukiwa nyumbani. Kweli uwanja wa nyumbani ndio uwanja ambao tunatakiwa tujivunie kama Watanzania, na wageni wanapokuja nyumbani lazima waone wanakuja wako ugenini. Na tunashukuru mara kadhaa washabiki wanakuwa wanajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kutusupport, lakini tunapambana kuhakikisha tunapata matokeo, lakini huwa inatokea bahati mbaya tunakosa, lakini malengo yanakuwa ni kupata matokeo na huwa tunapambana. Lakini kikubwa tu matokeo yale tunayoyataka tunakuwa hatuyapati. Na sidhani kama inakuwa pressure kwa ajili ya mashabiki au pressure kwa sababu tuko nyumbani, ni kwa sababu tu hatupati matokeo.